Leo tumeungana na Watanzania wote kusherehekea siku ya mashujaa, na tunawapongeza sana mashujaa wetu wa Tanzania. Lakini kipekee pia sisi leo tumejumuika kuwasherehekea mashujaa wawili. Shujaa wa kwanza ni shujaa namba 1 wa uwekezaji, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amejipambanua kwamba uwekezaji ni moja ya nyenzo muhimu sana na ya msingi ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Uwekezaji unawasaidia Watanzania kujiajiri, uwekezaji unaleta ajira kwa Watanzania, unaleta vyanzo vipya vya kodi kwenye uchumi, unaleta teknolojia mpya katika nchi na ongeza mzunguko wa uchumi pamoja na maendeleo kwa upana wake. Lakini shujaa wa pili ni Mtanzania ambaye ni mwekezaji wa ndani. Sisi kwetu katika kituo cha uwekezaji ni shujaa ambaye tunamthamini. Kwa hiyo leo tumekutana na wawekezaji wa ndani kwa malengo kadhaa. Lengo la kwanza ni kuwaeleza vivutio vya uwekezaji na nafuu ambazo zimewekwa na serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuwarahisishia na kuwasaidia wao kuanza uwekezaji na biashara yao kwa urahisi. Kwa hiyo vipo vivutio vingi na changamoto nyingine ambazo wanakutana nazo zinasababishwa na kutovielewa au kutovifahamu. Kwa hiyo leo tumetumia wasaa huo kuwaeleza kwamba shujaa wao Mheshimiwa Rais amewaandalia mambo mengi mazuri na wao wayajue ili waweze kunufaika nayo. Lakini sisi kama kituo tunatoa huduma ya mahala pamoja, One Stop Facilitation Center, ambayo tuko taasisi zaidi ya 16 ambao tunawahudumia Watanzania wote wanaofanya uwekezaji wao pamoja na wageni. Leo wamepata nafasi ya kusikia kutoka kwenye taasisi hizi, na kama kuna yeyote ana changamoto ambayo inatokana na taasisi hizi aweze kupata majibu yake siku ya leo. Kwa tumejumuika na wenzetu kutoka Mamlaka ya Mapato TRA, wenzetu wa usajili wa uwekezaji BRELA, wenzetu wa NEMC, wenzetu wa idara ya kazi, idara ya uhamiaji na maeneo mengine yote ambayo yanatoa huduma kwa wawekezaji ili kuweza kujibu changamoto mbalimbali ambazo wawekezaji wanakutana nazo. Kwa hiyo kikubwa kilikuwa hayo mawili. Moja, tuwaeleze mema mengi mazuri ambayo yameandaliwa na serikali ya awamu ya sita kwa ajili yao, lakini pia upande wa pili tusikie kama wana changamoto zozote, wana maoni, wana mapendekezo ambayo sisi kama kituo cha uwekezaji tutayachukua na kwenda kuyafanyia kazi pamoja na taasisi nyingine ambazo zinasimamia na kushughulikia uwekezaji. Lakini mwisho nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, shujaa wetu, na ni shujaa wa uwekezaji. Tunaona ongezeko kubwa sana la uwekezaji wa ndani wa Watanzania. Kwa mwaka wa fedha wa 2023/24 kituo cha uwekezaji kilisajili miradi 707 ambayo ni ongezeko la 91% ukilinganisha na miradi 360 iliyosajiliwa mwaka wa fedha uliopita 2022/23. Lakini kubwa ambalo sisi tulilifurahia zaidi ni ongezeko la wawekezaji wa ndani. Watanzania ambao wamesajili miradi yao kituo cha uwekezaji mwaka jana ilikuwa ni 38% ya uwekezaji tuliousajili. Watanzania walioshirikiana na wageni wa bia ilikuwa takriban 20%. Kwa hiyo ukijumlisha 38% na 20%, 58% ya miradi ambayo imesajiliwa katika kituo cha uwekezaji kwa mwaka uliopita ina mikono ya Watanzania. Na hili ndio lengo ambalo Mheshimiwa Rais alikuwa nalo alipobadilisha sheria ya uwekezaji mwaka 2022 kwamba wanufaika namba moja wawe Watanzania. Ile historia ya kwamba uwekezaji ni kwa ajili ya wageni imeisha. Sasa hivi Watanzania ndio wanufaika namba moja na uwekezaji wao. Ndio maana mimi ninathubutu kusema tangu mwaka 1997 kituo hichi kilivyoanzishwa, hii ni kwa mara ya kwanza Watanzania wao wenyewe wananufaika na vivutio vya uwekezaji ambavyo viko katika kituo cha uwekezaji. Ndio maana sisi kwetu Mheshimiwa Rais ni shujaa, tutaendelea kumshukuru na tutaendelea kuwaelimisha Watanzania wafahamu faida hizi ambazo shujaa wao wameziandaa kwa ajili yao. Nawashukuru.
Na tunafahamu zipo changamoto mbalimbali za wawekezaji wa ndani ambazo aidha mtazisikiliza ama mnazifahamu. Ni ipi ambayo kama TIC mnaona kwamba ni vyema mkaitilia mkazo ama mtahakikisha changamoto hiyo inaondokana kwa wawekezaji wa ndani?
Changamoto ni masuala mengine kuchukua muda, na sisi kama TIC tunabaki na jukumu la kuboresha sasa kile kituo chetu cha pamoja Kwamba tuzidi kuleta wadau mbalimbali ili Mtanzania anapokuja katika kituo cha uwekezaji na anapokuja kwenye lile dirisha la pamoja aweze kupata huduma zote kwa mara moja badala ya kwenda kwenye sehemu tofauti. Takupeni mfano. Mwaka jana tuliongeza maafisa wawili kutoka Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Madini. Maana yake sasa hivi anapokuja Mtanzania, anapokuja mgeni anataka kufanya uwekezaji kwenye kilimo, kwenye madini, akifika kituo cha uwekezaji anaweza akasajili biashara yake, akapata utambulisho wa kodi TIN number na akapata huduma zote za kuanzisha biashara, na anaweza akapata pale taarifa kuhusu leseni za madini, maeneo ya kilimo ambayo anaweza akafanyika. Kwa hii inapunguza mzunguko ambao wawekezaji wanaweza wakaupitia. Kwa hiyo sisi hilo ndio ambalo tunalisikia sana, kwamba mtu angependa akija sehemu moja mambo yote yaishie hapo. Tunabaki na jukumu la kuboresha kituo cha huduma ya pamoja ili mwekezaji anapokuja TIC anaweza kumaliza vitu vingine vyote bila kwenda kuhangaika maeneo mengine mbalimbali. Timu ya TIC inazunguka katika mikoa 18. Tulianzia mkoa wa Kagera, tumepita Mwanza, tumekwenda mkoa wa Mara, sasa hivi tuko mkoa wa Simiyu. Yote hii ni kuwaelewesha Watanzania na kuwaelimisha kwamba fursa hizi zipo kwa ajili yao, na kituo cha pamoja ukienda unapata huduma zote, unasajili biashara yako, unasajili TIN number, unapata kama unataka kuajiri mfanyakazi wa ndani wa nje, lakini pia unapata huduma kutoka TBS, TMDA, unaweza kusaidiwa kupata hati zako za ardhi kwa 100%. Huduma zote zinapatikana hapo, na ndio maana tunaona ongezeko kubwa sana la uwekezaji wa ndani wa Tanzania kutokana na huduma za kituo cha pamoja. Kwa mwaka wa fedha uliopita tumesajili miradi 707 yenye thamani ya takriban dola za Kimarekani bilioni 6.5 na zinazotarajiwa kuleta ajira zaidi ya 225,000 nchini. Ni uwekezaji mkubwa na wa kihistoria ukilinganisha na miaka yote iliyopita. Kwenye upande wa ajira kumekuwa na ongezeko la zaidi ya 400%. Mwaka uliopita uwekezaji ulileta takriban ajira 50,000, sasa hivi ni takriban ajira 225,000. Mitaji mwaka jana, mwaka wa fedha, ilikuwa takriban dola bilioni 5.3, sasa hivi dola bilioni 6.5, ongezeko kubwa la takriban 21%. Lakini pia ongezeko la idadi ya miradi kama nilivyosema hapo awali, toka miradi 360 mpaka miradi 707, zaidi ya ongezeko la 91%.
Katika warsha ya leo ya wawekezaji wa ndani tumeweza kupata mawasilisho mbalimbali, lakini pia tumeweza kujikita kutoa wasilisho kwa ajili ya utendaji kazi wa kituo cha uwekezaji kwa mwaka wa fedha uliopita. Na wasilisho hilo tuliweza kuwasilisha usajili wa miradi, uhamasishaji uwekezaji, lakini pia mafanikio ambayo kituo kimepata katika mwaka wa fedha 2023 2024. Kwa upande wa miradi ya uwekezaji, kwa kweli tumeona ongezeko kubwa sana la miradi na usajili wa uwekezaji, na miradi imeweza kufikia miradi 707 ikiwa ni ongezeko la asilimia 91.6 ukilinganisha na mwaka wa fedha 2022 2023. Lakini pia kwa upande wa miradi ya upanuzi tumeweza kuona kwamba sheria ya uwekezaji iliyoboreshwa ikaanza kufanya kazi mwaka 2022 imewezesha kusajili miradi hii ya upanuzi inayojulikana kama expansion and rehabilitation, na wawekezaji wengi wameweza kusajili miradi hiyo. Takriban miradi imeongezeka kutoka miradi 13 mpaka kufikia miradi 69. Ongezeko hilo pia limelenga zaidi katika sekta ya miradi ya viwanda, lakini pia sekta ya usafirishaji. Na katika takwimu za TIC zimeonyesha kwamba sekta ya usafirishaji ni sekta ambayo ina asilimia kubwa ya wawekezaji wa ndani. Hivyo tumeona maboresho yaliyofanywa na serikali yamelenga moja kwa moja katika kusaidia wawekezaji wetu wa ndani kuweza kujisajili TIC na kuweza kunufaika na vivutio vya kodi ambavyo serikali inavitoa. Mbali na hiyo, pia tumeweza kuelezea makongamano mbalimbali ambayo kituo cha uwekezaji kimeyafanya ndani na nje ya nchi, lakini pia tumeweza kusisitiza kuhusiana na kongamano na kampeni ya kitaifa ambayo inaendelea, ilianza mwaka wa fedha uliopita, na kongamano hilo la kitaifa kwa mwaka wa fedha uliopita limeweza kufikia mikoa 18 na kufanya semina katika mikoa mbalimbali. Lakini awamu ya pili ya kongamano hilo la kitaifa linaendelea sasa hivi, na sasa hivi wataalam kutoka kituo cha uwekezaji na wadau wengine wanaendelea na kampeni hiyo katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Tayari tumeshafanya kuhamasisha fursa za uwekezaji katika mkoa wa Kagera, Mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara na leo tuko Bariadi tunafanya semina ya ujasiriamali na uwekezaji. Karibuni sana muweze kuwekeza TIC.
Nimeanza kuwekeza kuanzia mwaka 1994 na tumejenga kiwanda cha kahawa Mumunyifu kuanzia mwaka 2010 hadi leo. Mkutano huu wa leo ni wa kihistoria ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Maana tumepata cheti chetu cha kwanza cha TIC miaka ya 90 kule 2005 na tumepata kurenew kwa ajili ya mradi mpya ambao tulipanua mwaka 2011. Lakini hadi leo tulikuwa tunajiona kama sisi ni mayatima, na hasa baada ya nchi kufunguka, serikali ilipoanza kukaribisha wageni, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa naona kwamba kuna pengo, lakini kumbe hapana. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi nzuri sana na serikali imebadilisha sheria ya uwekezaji, na kwa mara ya kwanza wadau tumealikwa kuelezwa vizuri kwa kina mabadiliko ambayo yametokea na vipi serikali inaweza itakavyotusupport, itakavyotupatia kipaumbele wa Tanzania wazawa waliowekeza katika nchi hii. Kwa hiyo mkutano huu ni wa maana sana. Kuna changamoto tulizo nazo ndizo tutazijadili katika kikao hiki cha leo, lakini pia tumeweza kuelewa sheria na kanuni mpya zilizobadilishwa kuanzia mwaka 2022 na ambazo zinalinda na zinahamasisha wawekezaji wa ndani kuweza kuwekeza katika nchi yetu wenyewe. Maana mwanzoni ilikuwa inaonekana unapowekeza katika miradi ya viwanda ulikuwa unaonekana kama wewe labda umepotea njia, lakini sasa hivi inaonekana hapana, sisi ndio tunatakiwa tuwekeze na sisi ndio tuwe wawekezaji mstari wa mbele katika nchi yetu katika kuinua uchumi wetu, na uchumi utainuka kweli na utakaa katika mikono ya Watanzania.